Kipekee kabisa napenda kupongeza uongozi wa shule ya sekondari ya Kiwanja kwa sababu asubuhi ya leo tumeweza kufika hapa kuona maendeleo ya ukarabati wa mabweni ambayo yaliungua moto, lakini vile vile jengo jipya kabisa ambalo limejengwa kutokana na michango ya wazazi pale baada ya agizo la mkuu wa mkoa, watoto wote wale wa kidato cha 5 na 6 waliporudishwa nyumbani, zile fedha walizochangishwa, basi tumeweza kupata bweni kubwa la kisasa zuri kabisa ambalo litakidhi watoto 124. Kwa hiyo tu nipende kusema kwamba ninamshukuru pia mkuu wetu wa mkoa kwa sababu kwa jitihada zake, maono yake, kauli ambayo aliitoa ile siku kidogo ilileta mtafaruku kwenye vyombo vya habari. Kila mmoja alikuwa na uelewa wake na aliongea alivyoweza, lakini ile kauli ya mkuu wa mkoa, haya ndio matunda yake. Kwa hiyo tunapenda kumpongeza yeye binafsi na tunatoa wito kwa viongozi wengine kusimamia maamuzi yao vizuri, kwa sababu matunda yake baadaye yanakuwa mazuri na yenye faida kwa kizazi chote. Kwa hiyo kama tunavyoona bweni zuri, na kwa kumuenzi tukapenda kuandika jina lake Chalamila Dormitory. Kwa hiyo hili ni bweni litakalo muenzi Chalamila popote atakapokuwepo. Awepo bado mkuu wa mkoa wa Mbeya, aweko nje ya Mbeya, awepo popote pale akilitumikia taifa hili, hii alama itabaki kuwa ya kudumu na tunamshukuru sana. Lakini pia kwa wilaya yangu niliweza kufanya sehemu yangu, wadau ambao tunaishi nao hapa Chunya waliweza kutuchangia zaidi ya milioni 25, ni milioni 26 hivi na kidogo, na zenyewe pia zimetusaidia sana kuona kwamba sasa tumekarabati yale majengo ambayo watoto waliyaunguza. Kwa hiyo fedha kutokana na wadau zimekarabati mabweni yaliyoungua na michango ile iliyotokana kwa wazazi wa wale watoto ambao walishiriki kwa namna moja ama nyingine kuunguza yale mabweni, tumepata bweni jipya. Kwa hiyo kwa pia mkuu wa shule wa sekondari ya Kiwanja na uongozi wake wote wanaoshirikiana, ninawapongeza sana kwa usimamizi mzuri. Value for money inaonekana, thamani ya pesa. Akikwambia hapa ametumia milioni 70, unaweza ukaona kwamba amewezaje, lakini ni bweni ambalo limekamilika na lina vitanda 60, vitanda ambavyo vitakuwa na watoto 120 kwa sababu ni double decker. Kwa hiyo mkuu wa shule tunampongeza sana, tunawatakia afya njema, tuendelee kuchapa kazi, tuendelee kushirikiana. Kwa awamu hii ya 5 tunachokihitaji ni matokeo chanya. Kwa hiyo wote tuendelee kushirikiana, tufanye kazi vizuri, tuweze kuonyesha kwamba tunaweza. Kwa hiyo kwa hili tunaendelea kupongeza na tunaamini mapema mwezi wa pili mkuu wa mkoa atarudi hapa na kamati yake ya mkoa ili waweze kutufungulia bweni hili na watoto waanze kula matunda ya ile kauli yenye uthubutu kutoka kwa mkuu wa mkoa.
Jina langu naitwa Bosco Said Mwanginde, diwani wa kata ya Mbugani, lakini pia ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Chunya. Kwa maana naposema kata ya Mbugani, hii kata ambayo tuliopo kwenye hii shule ya Kiwanja ndio kata yangu. Kwa hiyo leo tuko hapa kwa ajili ya kuangalia majengo ambayo yamejengwa baada ya yale majengo kuungua. Kwanza namshukuru mkuu wa mkoa kwa hatua aliyochukua haraka sana baada ya kutukia tukio hilo, ambapo alikuja hapa na kutoa maagizo kwamba wazazi wote wa watoto wa darasa kidato cha 5 na 6 waweze kuwajibika kulingana na mazingira ambavyo yajitokeza. Nafikiri ndio matokeo yake haya. Lakini pia nawashukuru wazazi kwa mwitikio, kwa sababu kuambiwa ni jambo jingine, lakini kutekeleza ni jambo jingine. Kwa hiyo nashukuru wazazi wote kwa maana kwamba walikubali kushiriki hata kama hawakuamini kama wao watoto wao ndio walioshiriki. Wakatoa hiyo michango, lakini hiyo michango imeshatoa matunda makubwa, ambapo tayari kwa usimamizi mzuri wa mkuu wa shule ndio tunaona haya majengo ambayo tayari yameshakamilika na sasa tayari watoto wataanza kuyatumia. Kwa ushirikiano huo mwalimu pamoja na wazazi, mimi naona kwamba wamefanya jambo la maana sana ambalo sasa tayari limetusaidia sisi kupata majengo mapya ambayo yatatumika kwa ajili ya wanafunzi.
Jina naitwa Mwalimu Eri Jackson Mnyalape, mkuu wa shule ya sekondari Kiwanja. Kwa kifupi nataka nieleze juu ya bweni hili mnalolikuta mbele yenu. Bweni hili tulianza kujenga tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2019 na tulikadiria kwamba lingeweza kugharimu milioni 75. Lakini kwa sababu fedha zilikuwa ni kidogo, tukaamua kwamba tulisimamie kwa ukaribu zaidi ili gharimu milioni 70, kwa angalau milioni 5 zipungue. Kwa hiyo mpaka hapo mnapolikuta limeshatumia milioni 66.
Kwa hiyo tumebakiwa na milioni 4 ili tuweze kulikamilisha. Na tunategemea kwamba tarehe 5 mwezi wa pili litakuwa limeshakamilika tayari kwa kufungua. Na tunapenda bweni hili liandikwe jina la Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Albert Chalamila. Ujenzi wa bweni hili ni ile michango ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa aliwaagiza wanafunzi waweze kuileta, na tulikusanya jumla shilingi milioni 82, na katika milioni 82 na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa jitihada zake kwa kutumia wadau alipata milioni 26. Kwa hiyo kijumlisho unapata milioni 108. Kwa fedha zingine zimetumika kukarabati mabweni yaliyoungua, na hapa kama nilivyozungumza zimetumika milioni 70 mpaka hadi ambapo litakamilika. Kwa hiyo milioni 66 imeshatumika, bado milioni 4, na milioni 4 hizo zipo na kazi itakwisha.
Bweni hili lina uwezo wa kubeba wanafunzi wangapi kwa wakati mmoja?
Bweni hili linaweza kubeba wanafunzi 124 kama mnavyoona tulivyoandika hapo, na ni mara mbili ya bweni moja ambayo limeungua kule. Kwa maana nyingine, kama mabweni yaliyoungua kapasiti ya kawaida ilikuwa na wanafunzi 104. Kwa hiyo tumejenga wanafunzi 124. Kwa hiyo ni sasa na yale mabweni mawili na kidogo.
Mimi kwa jina naitwa Mwalimu Hebel Kibona, afisa elimu sekondari wilaya ya Chunya. Kabla ya yote nianze kumshukuru mkuu wetu wa mkoa Albert Chalamila kwa juhudi kubwa aliyoifanya na maamuzi makubwa aliyoyafanya, hatimaye mpaka fedha zikachangwa likajengwa bweni hili. Ndugu watangazaji, hili bweni litaokoa sehemu kubwa sana ya watoto wetu ambao walikuwa wanakosa maeneo, wanakosa mahali pa kukaa, pa kulala. Na hili bweni limejengwa kwa kisasa ambalo litatusaidia watoto wetu watalala kwa amani na kwa furaha na wataifurahia shule. Tunajua wilaya yetu inakosa sana hosteli, lakini kwa kuwepo kuongezeko la jengo hili, bweni hili litasaidia watoto wengi waliokosa nafasi sehemu za nje watakuja kulala hapa.